Pendekezo lingine tulilonalo ni neno tafsiri ya neno mamlaka ya uchaguzi, maana yake ni waziri mwenye dhamana ya serikali za mitaa. Tunapendekeza isomeke kwamba maana yake ni wizara yenye dhamana ya serikali za mitaa. Lengo ni kuipa taasisi mamlaka, kwa sababu maombi mengi kwa mujibu wa kanuni hizi yanawasilishwa kwa katibu mkuu wa wizara na hali mamlaka iko kwa waziri. Mheshimiwa Mwenyekiti, la pili, katika kuandaa orodha ya wapiga kura na kuandikisha wapiga kura, rasimu ya kanuni inasema watendaji wa mitaa wa kata hawatateuliwa wala hawataruhusiwa kuandikisha au kuandaa orodha ya wapiga kura. Tunapendekeza watendaji wa mitaa wa kata wateuliwe na kuruhusiwa kuandikisha na kuandaa orodha ya wapiga kura kwa sababu ndio wanaowafahamu wakazi wa eneo husika. Namba tatu, kujitoa kwa mgombea. Rasimu za kanuni zinasema mgombea katika nafasi anaweza kujitoa katika nafasi kwa kujaza fomu ya kujitoa inayoainishwa katika jedwali la tatu na kuiwasilisha yeye mwenyewe kwa msimamizi msaidizi wa uchaguzi ndani ya siku 4 baada ya uteuzi. Tunapendekeza mgombea wa nafasi awe na uwezo wa kujitoa katika nafasi hiyo kwa kuandika barua kwa msimamizi msaidizi wa uchaguzi. Namba 4, sifa ya msimamizi wa uchaguzi. Ili kuhakikisha kuwa wasimamizi wa uchaguzi wana sifa zinazostahili na zinazoeleweka vema, tunapendekeza kuongeza vigezo zaidi kama vile historia ya uadilifu na uzoefu katika masuala ya uchaguzi. Vigezo hivi vitasaidia kuhakikisha kuwa msimamizi wa uchaguzi ni mtu mwadilifu na mwenye uwezo wa kusimamia uchaguzi. 5, pingamizi na rufaa. Kwa mujibu wa rasimu ya kanuni, muda uliowekwa kwa ajili ya kusikiliza na kutoa maamuzi juu ya rufaa ni siku 4. Tunapendekeza muda uongezwe kutoka siku 4 hadi siku 7 ili kutoa muda wa kutosha kwa uchambuzi wa kina na uamuzi wa haki. 6, maamuzi ya msimamizi wa uchaguzi kuwa ni ya mwisho. Kwa mujibu wa rasimu ya kanuni, maamuzi ya msimamizi wa uchaguzi kuhusu rufaa yatakuwa ya mwisho. Tunapendekeza kutazama uwezekano wa kuruhusu kukata rufaa kwa chombo cha juu zaidi ili kuhakikisha kuna mfumo wa haki na wa mwisho wa kusikiliza malalamiko yoyote, kwa sababu itakuwa ni vizuri kujenga imani kwa watu na kuongeza uaminifu wa watu katika mchakato wa uchaguzi. 7, vipaumbele kwa watu wenye mahitaji maalum. Rasimu za kanuni zimeeleza vizuri sana, isipokuwa tunapendekeza uwepo utaratibu maalum wa kuandikisha wapiga kura wenye mahitaji maalum kama vile wenye ulemavu. Utaratibu maalum utawekwa kwa wapiga kura wenye mahitaji maalum ili kuhakikisha wanapata fursa ya kujiandikisha bila vikwazo. Namba 8, utengenezaji wa kadi za wapiga kura. Kwa mujibu wa rasimu za kanuni, utengenezaji wa kadi ya wapiga kura kuwa umeainishwa vizuri. Hata hivyo, tunapendekeza kwamba kanuni ieleze pia utaratibu wa kupata kadi mpya endapo kadi ya mpiga kura itapotea au kuharibika. 9, sifa za mgombea. Katika sifa za mgombea, rasimu kanuni zinabainisha kwamba mgombea awe hajapatikana na kosa la jinai na kuhukumiwa kifungo kinachozidi miezi 6 gerezani. Tunapendekeza kisomeke kwamba hajawahi kupatikana na hatia kwa kosa la jinai au uhujumu uchumi ndani ya kipindi cha miaka 5 hadi tarehe ya kuchukua fomu ya kugombea na kuhukumiwa kifungo kinachozidi muda wa miezi 6 gerezani. Hii maana yake ni nini, Mheshimiwa Mwenyekiti? Inawezekana mtu aliiba kuku akafungwa miezi 6 au akalipa faini. Sasa anakaa miaka 2, miaka 3, bado unamhesabia kwamba huyu mtu hana uwezo wa kuweza kugombea. Hapana. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaona kwamba hapo kufanyiwe marekebisho. Mheshimiwa Mwenyekiti, masharti ya kampeni tunapendekeza kwamba hairuhusiwi kutoa maneno ya kashfa kwenye uchaguzi. Kwa mujibu wa kanuni ya 48 kanuni ndogo ya 3, mtu yoyote atakayetumia lugha ya matusi, kashfa, kejeli, udhalilishaji na vitisho au lugha inayoashiria unyanyasaji na ukatili wa kijinsia katika uchaguzi kwa kutumia njia mbalimbali ikiwemo mitandao, atakuwa ametenda kosa na akipatikana na hatia ataadhibiwa kwa mujibu wa taratibu za maadili. Mheshimiwa Mwenyekiti, tulidhani hili nalo liwekwe vizuri kwa sababu watu wanaweza katumia mitandao Kuweza kutoa kashfa na kutukana wagombea wenzao.
Tunaona ni matumizi mabaya ya fedha za umma kufanya uandikishaji wa wapiga kura mara mbili wakati kuna uandikishaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Na tunaona matatizo makubwa yaliyopo kwenye daftari la wapiga kura linaloandikishwa kwenye vijiji na vitongoji ambalo halina picha za wapiga kura, halina utaratibu mwafaka. Kwa hiyo mapendekezo yetu ni kwamba maeneo yote ya kwenye kanuni yanayozungumza kwamba kutakuwa na uandikishaji wa wapiga kura kwa ajili ya vijiji, vitongoji na mitaa yabadilishwe, badala yake utaratibu wa kutumia daftari la kudumu la wapiga kura kuanzia kwenye uchaguzi wa vijiji, vitongoji na mitaa ufanyike ili kufanye kuwe na uchaguzi huru na haki. Kwa hilo la pili. La tatu, utaratibu mzima uliopendekezwa kwenye sheria, kwenye kanuni hizi wa kutoa wasimamizi wa uchaguzi kuwa watumishi wa umma ambao wanateuliwa na mamlaka ya usimamizi wa uchaguzi bila kuwepo hata utaratibu wa vyama kupinga kama haviridhiki na aliyeteuliwa kusimamia uchaguzi, utaratibu huo ubadilishwe kabisa. Kusiwe na ulazima, kwa sababu katiba ya nchi wala sheria hazijaweka kwamba lazima wasimamizi wa uchaguzi wawe watumishi wa umma. Kusiwe na huo utaratibu kabisa. Watu waombe, watu wawe watu huru, na vyama vipewe nafasi ya kuweka pingamizi kama haviridhiki na mtu anahusika na kusimamia uchaguzi, kuweza kuwe na hiyo haki kwa mujibu wa utaratibu. Kwa hiyo masuala yote yanahusiana na utaratibu wa usimamizi wa uchaguzi yanahitaji marekebisho makubwa. Hilo la tatu. La nne ni juu ya swala la utaratibu mzima wa usikilizaji wa mashauri wa rufaa zinazohusiana na masuala mazima ya michakato hii ya uchaguzi. Kanuni hizi zimerudia utaratibu ule ule ulioko kwenye kanuni za 2019 na miaka ya nyuma, kamati za rufaa kuwa ni DAS, katibu tawala wa wilaya akiwa ameteuliwa na RAS, na watumishi wa umma, mambo ambayo haiwezi kufanya kuwe na kamati huru za kushughulikia rufaa. Sisi tunapendekeza kuwe na kamati huru za kushughulikia rufaa ambazo zitaundwa zikihusisha wadau mbalimbali. Jambo la tano ni juu ya muda wa kampeni. Kanuni hizi zimerudia tena utaratibu ule ule wa muda wa kampeni kuwa siku 7, wakati mgombea anarudisha fomu kwa mujibu wa kanuni siku 19 kabla ya uchaguzi. Kwa unarudisha fomu, mgombea anateuliwa, afu anabaki afanyi kampeni, anasubiri baki wiki moja kabla ya kampeni, afu ndio kampeni zianze. Tunaona huu utaratibu umeacha mwanya wagombea wa chama tawala na mifumo yao kuendelea na kampeni, wakati wagombea wa upinzani wamezuiliwa kwa mujibu wa kanuni, wanawekewa wiki moja tu ya kampeni. Taratibu huu ubadilishwe kabisa, muda wa kampeni uwe walau wiki 2 za kampeni, na mara mgombea anapoteuliwa, mgombea awe na haki ya kuendelea na kampeni badala ya kuwa na hiyo subira ya muda mrefu. Kwa hilo ni jambo lingine ambalo linahitaji mabadiliko makubwa. Eneo lingine ni eneo la sifa za wagombea, na hili linahusiana kwenye sifa, maeneo yote ya sifa na mpaka fomu. Kumeingizwa bado sifa zile ambazo zimekuwa zikitumika huko nyuma kuengua wagombea wa upinzani. Masharti kama mgombea anatakiwa kuwa na shughuli au kipato halali na kadhalika. Katika utaratibu wa nchi yetu ambao watu wengi wako kwenye sekta isiyo rasmi, wakulima ambao hawana hati za mashamba yao, wafanyabiashara ambao hawana leseni, hiki vigezo vimekuwa vikitumika kama mwanya wa kuengua wagombea wa upinzani kwa kigezo kwamba hawana shughuli halali, hawajaleta ushahidi wa shughuli halali. Haya masharti hayana msingi wowote, yaondolewe kwenye kanuni na yaondolewe vile vile kwenye jedwali linalohusiana na fomu. Jedwali ile iliyoambatanishwa kwenye fomu pale kuna mahali pa kujaza, na kwenye fomu hiyo ya uteuzi vile vile jambo la msingi ni mgombea kudhaminiwa na chama cha siasa. Kwenye fomu kumeingizwa sharti mgombea anatakiwa ajaze, sio tu adhaminiwe na chama, ajaze namba yake ya kadi ya wanachama, aliipata kadi lini na utaratibu mzima. Kimsingi mambo yote haya yameingizwa ili kutengeneza mianya ya kuwawekea mapingamizi na kuwaengua kinyume na haki wagombea wa vyama vya upinzani. Kwa masharti haya ambayo ni over and above haki za msingi yaondolewe kabisa katika mfumo mzima wa kanuni. Eneo lingine ni juu ya swala la mawakala wa vyama vya siasa. Bado kanuni zimeweka utaratibu ule ule wa kutaka wakala ale kiapo cha kutunza siri na kiapo cha uaminifu, mianya ambayo imekuwa ikitumika haya mambo ya viapo kuzuia mawakala wa upinzani kuingia kwenye vituo.
Wakala ni wakala wa mgombea, ni wakala wa chama. Ana sababu gani ya kula kiapo cha kwa hakimu na cha msimamizi wa uchaguzi? Uwekwe utaratibu kama ambavyo best practice kwenye nchi nyingine. Chama kikishamtambulisha wakala wake na mgombea akishamtambulisha wakala, hiyo hiyo ni utambulisho tosha wa wakala. Wakala wa chama asiingizwe kwenye mifumo ya kula viapo na kadhalika, na hatimaye wagombea wakala kuzuiliwa.